Pride.
A few moments later.
Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Babas, mwandishi msomi hapa hapa kutokea jijini Arusha, na kikubwa leo hii tuko na exclusive interview kutokana na video ambayo imeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kina mama wakiwa wanagawana kama sio kunyang'anyana matunda, lakini namna walivyovalia ni kama kwenye sherehe fulani hivi. Tumefanya utafiti na kufahamu kitu gani ambacho kilijiri na vile ambavyo sisi sio wachoyo tukataka kukushirikisha ili upate uelewa wa kile ambacho kilitokea. Muhusika mkuu alikuwa amepewa dhamana ya kuongoza shughuli ile ambayo ilikuwa ni sherehe kweli kama ambavyo wengi tulihisi, ni MC Nguli ambaye yeye huwa anafanya shughuli zake mikoa yote Tanzania, lakini ofisi zake zipo hapa hapa Arusha. Kwa hiyo tukafika hapo ofisini kwake ili atueleze kitu gani kilijiri, ikiwa yeye ni miongoni mwa MC wanaofanya kazi zao vizuri na aliwahi kushinda tuzo ya MC Chipukizi mwaka 2021. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni MC ambaye amejitosheleza na ana viwango. Je, inakuwaje atoe maelekezo ambayo yapelekee watu wanyang'anyane matunda? Tuko naye hapa kwenye exclusive interview ambaye yeye hapa atatueleza kitu gani kilijiri siku hiyo.
Kwa majina mimi naitwa Lane Alvin, almaarufu sana ni MC Nguli, the People's Choice. Ni mshereheshaji kutoka jijini Arusha. So far kuna video ambayo imekuwa ikitrend sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya tarehe 11 mwezi huu wa sita, kwenye event mojawapo ambazo nilizihost. Miongoni mwa wageni waalikwa walionekana wakipitia purukushani changamoto ya kugombea matunda. So far mimi ndiye nilikuwa MC kwenye event hiyo. Ni harusi ya rafiki yangu, ni miongoni mwa brothers ambao nimesoma nao Lyamungo Sekondari back in the days. Alikuwa anaoa, sasa alitamani sana nifanye harusi yake, na tuliingia kwenye terms za makubaliano, nikakubaliana naye, nikaenda nikakubaliana na familia, nikakubaliana na kamati. Siku ya tukio ikafika, ilikuwa ni harusi miongoni mwa harusi ambazo nimezifanya, harusi kubwa. Ile ni miongoni mwayo kwa sababu turnout ya wageni ilikuwa ni 1200, ndio ulikuwa mpango wa wageni ambao wangeketi, lakini kwa namna mambo yalivyokuwa ilionekana kama wageni walizidi, walikuwa wengi kidogo. Kwa hiyo ni miongoni mwa harusi kubwa ambazo nimewahi kuzihost kwenye karia yangu hii, na sherehe hii tuliifanya pale AICC. Ni ukumbi mkubwa hapa Arusha, unaweza ukaimagine idadi hiyo ya watu. Sasa nakumbuka ule muda ulikuwa ni muda wa kwenda kwenye zawadi, nilikuwa naelekea kwenye zawadi. So far nikapokea maelekezo ya kamati, na utaratibu wa ile event ilikuwa ni watu wanakula kabla ya sherehe kuanza, kwamba mnaingia na chakula then matukio mengine yanaendelea kufuata. Kwa hiyo kilichokuwa kimesalia nje ni matunda. So muda ambao naelekea kwenye zawadi, miongoni mwa wanakamati alinifuata akaniambia, tunatamani wageni wetu waende kwenye zawadi sasa hivi. I mean kwenye matunda sasa hivi. Nikamwambia sawa, hakuna shaka, kwa sababu tulikuwa tunaanza zoezi la zawadi, tutazame mazingira, kwa sababu nilikuwa naona ukiwa mbele una uwezo wa kuona paka nje kwenye varanda. Kwa hiyo kwenye varanda nilikuwa naona kuna wingi wa watu wamesimama pale. Nadhani ile approaching ya mpeleka taarifa huenda ndio ilikuwa changamoto, kwa sababu baada ya tukio lile, baada ya mimi kumjibu basi tuangalie mazingira rafiki pale nje kabla ya kualika wageni waalikwa, imagine natakiwa kuwatoa watu ndani waende nje kwa ajili ya huduma hiyo ya matunda. Kwa hiyo nadhani ile approaching ya yule mpeleka taarifa huenda ndio ilileta ule mkanganyiko, kwa sababu baada ya yeye kutoka pale, sasa mimi nasubiri feedback ya mazingira ya pale nje ili niruhusu huo utaratibu uendelee.
Over suddenly nilichokiona baada ya kutoa ile notice kwamba mazingira yakiwa rafiki basi tutawaalika kwa ajili ya matunda. Kilichotokea hata mimi nilikuwa surprised kidogo, kwa sababu ni video ambayo nimekuja kukutana nayo imeenda mbali sana. Lakini nadhani ni wapokea taarifa na mpeleka taarifa, kuna mahali hawakuwa wamefikia pazuri. Kwa hiyo ule mkanganyiko wa labda sogeni tupishe watu wachukue matunda and stuff like, ukapelekea watu kureact kwamba how comes walioko ndani watoke nje na sisi tuko hapa? Manake wale ni watu ambao walikuwa wamesimama pale, hawajaketi, hawakuwa na pa kukaa. Kwa hiyo ni yes, ni pale pale meza ya matunda ilipokuwepo.
Sehemu yenye matunda.
Kwa hiyo lile tukio lilitokea pale, ni tunasema dakika bila kuchelewa. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio la vop vop vop. Sasa ukija baadaye ukikaa ukatazama kwenye video, unaweza ukaona hata waliokuwa ndani hawakutoka kuja nje. Ilikuwa ni sehemu kubwa ya wale waliokuwepo wako pale. Kwa hiyo ni tukio ambalo limeenda mbali, lakini kamati ilipambana kuhakikisha mazingira yanakuwa rafiki.
Na wewe kama MC pale ulisettle vipi baada ya situation?
Baada ya ile situation kwanza niliita watu wakawapo wanacheza pale kati, ili mimi sasa nikaangalie scenario imekuwaje. Lakini nilipofika nje nikakuta pametulia kwamba hakuna chochote kinachoendelea, matunda yameisha. Kwa hiyo watu wanacheza ndani. Kwa hiyo hata lile zoezi la zawadi sikulianza, ilibidi nitulie kwanza. Kwa hiyo baada ya yale mazingira kuangalia, tukaona situation imekaa vizuri so far. Haukuwa mvutano ambao ungepelekea sherehe kusimama, kwa sababu lile tukio limetokea nje, sio ndani ya ukumbi huku, limetokea kwa nje kwenye varanda pale. Kwa hiyo hata waliopo ndani naamini wengi wao hawakupata nafasi ya kuliona moja kwa moja zaidi ya kuliona kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni tukio ambalo lilitokea, lakini halikudisturb sherehe kabisa.
Watu wote walipata matunda au kile kikundi ndio kilinufaika nayo?
Kwa dakika zile bila kuchelewa, kile kikundi kilichokuwa pale nje ndio kiliondoka na lile jambo. Maanake ukitazama ile video vizuri, mpaka msimamizi alikuwa anasema mtavunja meza. Kwa hiyo ni tukio la buba, na hii ni utashi wa mtu tu, ni utashi. Siwezi kusema kwamba kamati yangu haikujiandaa. Kamati ilijiandaa vizuri, kwa sababu kuwahudumia more than watu 1200 sio jambo la masiara. Sasa una imagine kwa scenario ile kama waliweza kuwa manage hao watu kwenye chakula, wakala, wakafurahi, iweje washindwe kwenye matunda tu? Kwa hiyo mimi nadhani ilikuwa ni utashi, ni haiba ya mtu tu, kwamba kuna wengine huenda, siwezi kusema hatujastaarabika, ila hatuna uvumilivu. Yaani mtu aliona nikisubiri hawa watatu walioko mbele yangu wachukue lile epo nitalikosa, acha mimi mtu wa tano niliwahi lile. Sasa na yule wa kwanza yeye afanyeje? Kwa hiyo nadhani ni mkanganyiko tu na utashi wa mtu peke yake.
Ilinogesha au ileta dosari kwenye shughuli?
Hii ilikuwa ina pande zote mbili. Kwa wale waliokuja kulitazama kwenye mtandao wa kijamii, mitandao ya kijamii ile ilikuwa ni fedheha. Hata mimi kwangu nilifedheheka kwa sababu niliona like kwa nini tukio kama hili linatokea? Kwa nini litokee kwenye mazingira haya ambayo mimi nipo? Lakini kwa upande wa pili, kuna baadhi ya watu ambao nikiwatazama kwenye ile video ni exposure pia. Kuna watu haya mazingira yetu hawajazoea. Kuna watu wametoka mbali sana nje ya mji huko. Mtu ametoka kilomita zaidi ya 500 ndani ndani huko, maeneo ya changamoto za kukutana na vitu kama hivi, ile exposure hana. Ye kwenye sherehe akienda, let's say kwa mwaka anaweza akaenda mara moja. Sasa kukutana na vitu kama vile kwake kidogo inampa, huenda ni wakati mgumu wa kuya experience yale mazingira. Kwa hiyo ilikuwa ina pande zote mbili. Ndio maana hata ukiitazama ile video baada ya kuiona imesambaa sana, mimi nilikuja kukutana nayo kwa uangalifu zaidi, nikaitazama 3 days baadaye. Maana baada ya sherehe ile usiku ule ule nilienda Dar es Salaam. Baada ya kufanya kazi Dar es Salaam Jumapili, Jumatatu wakati narudi ndio ile video sasa watu wanaanza kunotice, kumbe sherehe alifanya fulani. Sasa maswali yakaanza kuulizwa, ilikuwaje, ilikuwaje? Ndio mimi nikaona mbona hichi kitu kimeenda mbali sana. Though kwa mazingira tuliyokuwepo ukumbini it wasn't a big deal, kwa sababu ni scenario ndogo tu ilitokea pale then ikablast, lakini kwa mazingira ilileta attention baada ya kuona kwamba watu wameitazama kwa jicho la tofauti. Kwa hiyo ilikuwa na pande zote mbili. Kwangu mimi kuna upande ambao niliona ni fedheha, lakini kwa upande wa pili niliona kuna cha kujifunza zaidi kwa watu ambao huwa mara nyingi hawapati hizi exposure wanapokuja kwenye maeneo haya ya mjini. Maana ukiangalia sehemu kubwa ya watu waliokuwepo kwenye ile video, sio kwa ubaya, Baadhi yao sio watu ambao wanahudhuria kwenye matukio sana, ni watu ambao wanatoka nje ya mji sana. Kwa hiyo unaweza hata ile video ukitazama mara mbili mbili utaona kuna mama alikuwa anayakumbatia kabisa, anayatia kwenye kama kitenge. Ukitazama kwa mtu ambaye ana utashi wa kawaida anaona tu like hii ni exposure imekosekana. Though pia kule kustaarabika kwa mtu peke yake kulikosekana, lakini haikuathiri event kabisa.
Na wewe unaona ulitimiza wajibu wako sawa sawa katika hilo?
Of course mimi na kamati yangu kwa hili hata MC usipomgusa, kwa sababu mimi nipo ndani naendesha matukio, kuna tukio linaendelea nje ambalo sina umiliki nalo. Sana sana nilichokishukuru kamati yangu ni kule kuandaa mazingira rafiki ya kutamani wageni wote washiriki. Ndio maana aliyenifuata ni mwanakamati kunipa hiyo alert kwamba kwa sasa tunatamani watu waende kwenye matunda, kwa sababu niliona kuna tahadhari ya wingi wa watu kwenye meza ya matunda wamesimama, nikamplease kwamba kaweke mazingira rafiki ili tutakapowaruhusu walioko ndani kwenda nje iwe rahisi. Sasa katikati hapo mtoa taarifa na wapokea taarifa ndio kulipotokea changamoto, lakini 100% kamati yangu ilifanya one of the best work. Mimi pia nilitimiza wajibu wangu kuhakikisha wageni waalikwa wanakula, wanakunywa, wanacheza ipasavyo na kuwawekea mazingira rafiki.
Katika situation kama hizi ukiwa kama MC nguli kabisa, unawezaje kuhandle tukio kama hilo kwamba watu nje kumetokea tafrani lakini ndani hawasijue chochote kilichotokea?
Huenda ndio sababu wananiita the people's choice, na ndio huenda msingi wa kupata hii tuzo ya MC bora chipukizi mwaka 2020-21. Baada ya kuona ile sintofahamu pale nje, kwanza mimi nilikuwa very calm, manake mimi niko mbele, naona mlangoni kuna kitu kinatokea. Ili kuyaacha mazingira salama hapa ndani, niliwaalika na hii ni miongoni pia mwa nafasi nzuri za watu kuelewa kwamba ukiona DJ mzuri, manake nilimwambia DJ wangu DJ Bosco aniletee baadhi ya watu fulani fulani pale mbele. Walipokuja kucheza, mimi nikatoka kwenda nje kuangalia sasa tukio kwamba what is going on. Lakini ingekuwa sio weledi na uzoefu ambao nimeupata kwenye hii career, huenda hata mimi ningehamaki kwamba nje pale kuna vurugu, na huenda kama ningekuwa na tension ningelizungumza hata kwenye mic kwamba hapo nje vipi jamani. Lakini kwa sababu nina weledi na hichi ninachokifanya, kwanza natakiwa kumlinda mteja wangu. Nilimlinda mteja wangu, hata waliopo ndani wasipate hiyo tension kwamba nje kuna jambo linaendelea.
Mwisho kabisa, watu wanakupataje kuona shughuli zako na kupakulia kwa maoni yako?
By the way, kama nilivyotangulia kusema awali, mimi ni MC Nguli the People's Choice, ni mshindi wa tuzo ya MC bora chipukizi Tanzania, na tuzo hii ni ya all the time, hajawahi kupatikana mtu wa kuireplace kwa sababu baada ya tuzo hizi za Tanzania Consumers Choice Award kubadilika kuwa Consumers Choice Award Africa, kipengele hiki hakikuwepo tena. Kwa hiyo baada ya hichi kipengele mimi kuchukua, nimesalia nacho. Kwa hiyo ni all the time, sio? Ukihitaji huduma yangu unaweza ukatembelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Pale Instagram andika MC Nguli, Facebook MC Nguli Entertainment, TikTok MC Nguli, ukienda Twitter Lane Alvin. Lakini kwa namba za simu unaweza ukanipata kwa namba 0788 031 437. Lakini unatamani kuja ofisini kwetu, ofisi zetu zipo Golden Rose Hotel hapa Arusha, gorofa ya kwanza. Ukifika tu mlangoni utakutana na sign nzuri ambazo zitakupokea na utapata huduma nzuri kutoka kwa MC Nguli the People's Choice. Tunataka kusema ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, ukitaka kwenda mbali zaidi nenda na wenzako. MC Nguli the People's Choice.
Kila jambo lolote huwa linakuja na heri na shari yake. Kwa Nguli hii imekuwa heri hadi amepata nafasi ya kuhojiwa Global TV. Brother, shukrani.
Shukrani sana brother.
Asante sana judges kwa muonekano huu ambao wao wameona kwamba nastahili kuvaa kaunda suti ya navy dark blue yenye kunipa unadhifu ambao unauona pia wewe. Kuwapata judges ambao hawa ni kiwanda kidogo cha nguo kilichopo jijini Arusha. Nenda Instagram andika judges_fp utaona mishono mbalimbali, lakini hawa pia ni mabingwa kabisa nchini Tanzania kutengeneza combat. Ndio kiwanda pekee pia ambacho kinahusika na ushonaji wa combat za aina tofauti tofauti. Kwa heri. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa.
Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.